Kile ambacho kipo na kinaendelea hivi sasa, nikupe update na nikujuze kile ambacho kinaendelea. Mohamed Dewji ametweet jambo na tunajua matokeo ambayo Simba wameyapata juzi kwenye mechi yao ya ligi kuu, ni kwenye mechi yao waliocheza na Yanga FA nusu fainali kule CCM Kirumba Mwanza. Simba akaweza kufungwa goli 1-0 na Yanga akasonga mbele katika hatua ya fainali. Mo Dewji ameweza kuandika kwa kusema kuwa kwa ujumla miaka 5 iliyopita imekuwa mafanikio kwa Simba, bajeti iliongezeka mara 5, tulishinda makombe mengi ya ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufika robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu 12 bora Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma, tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele. Mapambano yanaendelea. Ameandika hivyo yeye mwenyewe Mohamed Dewji, akiwasisitiza wana Simba kutokukata tamaa kwa wakati huo kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Na msimu huu Simba wamekosa mataji yote mawili makubwa, kwa maana ya taji la ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na taji la Azam Sports Federation Cup ambalo Yanga ametinga katika hatua fainali. Wakati huo kwenye ligi kuu Yanga akiwa amebakisha alama 3 tu kuweza kutangaza na kuchukua ubingwa msimu wa 2021 2022. Nini ambacho ni maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekitwiti Mohamed Dewji Mo, akisisitiza wanasimba watafanyia marekebisho pale ambapo kuna madhaifu ambayo wameyaona, mwisho wa siku washikamane, kwani wao bado ni klabu bora barani Afrika, akitaja wapo nafasi ya 12. Hizi ni update na hii ni Uhondo Michezoni, updates ya Uhondo TV. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Endelea kwa karibu nasi.